So ni gala yao imeungua. Yani ni mimi wananitazamaga kama ni monitor ambaye najitahidi kila mwaka na renovate. Hata kitu kinachoniuma zaidi nimetoka ku renovate kama wiki 3 tu au 2 zimepita. Ndio nitoka kuweka equipment mpya, marekebisho unaona huko nje, asilimia 70, 60, 80 iko hapa. Kwa hiyo ninaanza upya. Mimi binafsi maisha yangu ni muziki, sina kazi nyingine. Ukiona na kazi nyingine, biashara nyingine yote imetokana na muziki. Hata wewe umesimama hapa kunihoji kwa sababu ulimjua Barnaba kwa sababu ya muziki. Sio kitu kingine chochote. There is no more anything else.
Waswahili wanasema maisha ni kupanda na kushuka. Hivi ninavyokuambia, Barnaba mwanamuziki wa Bongo Flava, studio yake imeteketea kwa moto. Huwezi kuamini, kabla ya kuteketea kwa moto kwa studio hiyo, yeye alikuwa safarini na akarudi kuja kuitazama studio yake, na baada ya kuondoka dakika 3 tu nyuma anapigiwa simu, studio inawaka moto, na alivyofika akakuta kila kitu tayari kimeungua. Kaa na mimi kuweza kujua sababu zilizosababisha moto huu. Mimi naitwa Gabby Mtanzania, nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi. Kwanza pole sana kwa ajali hii ya moto ambayo imepoteza studio yako yote kabisa.
Nashukuru sana.
Na wakati kabla haijatokea ajali ya moto, we mwenyewe mmiliki Barnaba ulikuwa wapi? Ilikuwaje siku ya jana?
Kama nilivyoelewa, mimi nilikuwa natoka safari, nilikuwa na kazi ya Arusha Malkia Nguvu. So nilikuwa nimemaliza, nimerudi Dar es Salaam na ndege saa 10 kama sikosei, imetua saa 9 na kitu. So baada ya kutua nilikuwa na kazi nyingine ya kina mama. Arusha nitoka kwenye kazi ya Malkia Nguvu ambayo ni ya kina mama kwa support. Na Dar es Salaam nilivyoshuka pia nilikuwa na kazi ya kina mama Kijichi ambayo ilikuwa inaongozwa na mamangu mmoja hivi. Lakini pia MC alikuwa ni dada yangu Sakina Walioka. So nilishuka na gari yangu, bahati nzuri nililaza karibu siku 6 pale airport. So nilichukua gari, sikuweza kurudi nyumbani, bahati nzuri nilikuwa na nguo kwenye gari, so ilibidi nichange nguo niende moja kwa moja Kijichi kwa sababu ya foleni na niwahi. Na kama unavyojua jana ni Jumapili, wakina mama wengi walikuwa wanawahi kwenye matukio ya hizo dinner galas mapema ili warudi majumbani kwao kwenye majukumu. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kushuka airport, ilibidi ni lazima nichukue gari na niwahi moja kwa moja Kijichi. So alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nilifika mapema sana nikaweza kuwahi Kijichi na kuhudumu huduma yangu kama ambavyo kina mama walikuwa wananisubiria na wananihusudu. Na niwashukuru sana, niliwafurahisha vya kutosha, walifurahi. And then nikamaliza majukumu nikasema sasa ngoja nirudi nyumbani. Na kama desturi yangu ilivyo, nikiwa narudi always mara nyingi lazima nipite kwanza ofisini kwangu hata nikitoka safari yote. So baada ya kufika hapa nikakutana na vijana wangu na akiwepo Mula pia na studio. Nikawasalimia, nikamwambia basi hamna shida, niendelee, naacha begi langu moja hapa, naenda nyumbani kubadili nguo sana na kushia mabegi afu nirudi tuendelee na kazi nyingine, kwa sababu leo nilikuwa na place ya uzinduzi wa series yangu inaitwa Kikulacho. Hapa ilikuwa ifanyike Serena. Kwa watu walikuwa wameenda kupeleka mabana, maandalizi na nini Serena. So vijana wengi walikuwa wameenda kula pale, baki wawili tu. Nikamwambia basi naacha mabegi yangu naenda nyumbani moja afu nirudi tuangalie namna gani niende nikakagua ukumbi huko ukoje ili kwa ajili ya wanahabari leo. So nimefika nyumbani, nimetoka hapa nimefika nyumbani, nimefika nyumbani hata geti sijaingia kama dakika 10. Sijapaki hata gari. Ndio napiga bana nyumbani, ofisini kwako kunawaka moto. Why studio yako inawaka moto? Basi ikanibidi nichukue gari haraka nigeuze kuja hapa. Kwa nilipofika hapa nikiwa niko mbali mita kadhaa ndo naona moshi unawaka, naiona ofisi yangu inawaka moto. Sehemu ambayo nimetengeneza miaka, nimepata, imenigharimu kupata ndani ya miaka 23. Lakini hapa nimepatengeneza karibu miaka 14 5 sikosei. Wameishi watu vijana wengi sana. Wametoka wasanii wengi hapa. Hii ni nyumba ya wasanii wengi sana, vijana wengi wametokea hapa. Kwa hiyo sio wengi tu, kazi nyingi zimefanyika hapa za taasisi zisizo za kitaasisi, za kiserikali, zisizo za kiserikali. Na uchungu ninaopata zaidi, kama umeona mazingira ulivyokuwa unazunguka na wewe mwenyewe unapajua hapa, hii ni ofisi ya vijana. Vijana wangu wadogo zangu wengi wamekuwa wakiona kama mlango wao wa kutokea. Nimekuwa bahati nzuri mimi nilipata elimu kidogo kutoka THT ya mafunzo ya muziki. So nimekuwa nikiambukiza vijana wengi hapa, maproducer wanatoka hapa, maengineer. So ni gala yao imeungua. Yaani ni mimi wananitazamaga kama ni monitor ambaye najitahidi kila mwaka na renovate. Hata kitu kinachoniuma zaidi nimetoka ku renovate kama wiki 3 tu au 2 zimepita. Ndio nitoka kuweka equipment mpya, marekebisho unaona huko nje, funga mashine zote mpya. Kuna M1 Pro na M3 Pro hapa za 4 terabyte kama 4 au 5 sikosei zimeungua. Na kuna mashine za Mac Studio zenye 8 terabyte na gaming mashine za 4 terabyte karibu 3 zimeungua. Kwa hiyo watu wa equipment na entertainment Wananifeel vizuri sana na wananielewa vizuri sana kitu ninachokizungumzia. Kuna hizo smoke machine, kamera za FX3, F30 zimeungua zikuwa tatu, Sigma lens 70-200, 80. Yaani hivi vitu navitaja ila watu wanaelewa. SSD za karibu ni 4 terabyte, 8 terabyte zote zimekufa. Na zilikuwa zina mizigo, zina package na production ya watu ndani, matangazo, albamu yangu kuna nyimbo karibu 9 zimekwenda. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto yake na uchungu wake ni wa kiasi gani. Lakini wanasema kila kitu kinaanza na Mungu na kinaisha na Mungu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Allah, kumshukuru Mwenyezi Mungu for everything that have been happened. Ili ni la kwake na liko kwenye maamuzi yake. Linaweza likawa ugumu mimi kulipokea kwa sasa, lakini ni jepesi kwake kwenye kuliamua kulimaliza. Kwa hiyo namrudisha yeye kwenye namna ya kulimalizia. Namshukuru kwa kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nimepokea, nimekubaliana na kila hali. Lakini kama unavyoona hasara ni kubwa sana, uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Nawashukuru Watanzania wanaonipa pole, nawashukuru majirani wa kwanza waliojitokeza kuzima moto huu kabla fire kufika, nawashukuru jeshi la polisi, nawashukuru marafiki zangu, ndugu zangu, wasanii wenzangu wanaonipa pole, wadau, taasisi za serikali na Watanzania wote kwa jumla. Wasijisikie vibaya, tusijisikie vibaya. Changamoto zipo na zinatokea kwenye maisha ya kutukomaza kuwa imara zaidi. Na binafsi nimepokea, alhamdulillah.
Na wakati unatoka nyumbani umefika unapigiwa simu, umbali kutoka nyumbani kwako mpaka hapa ukoje? Lakini ulivyofika hapa ulikuta hali ikoje?
Nikiwa ni kama nilivyokuambia, nikiwa niko kama mita 2 au 3, sijui kama niko sawa collected, sijui mambo ya vipimo, lakini kama miguu 12 13 kwenye ile eneo langu, barabara hiyo ya nje, naona ofisi yangu ikiwa inaungua. Unaweza usiamini, kwa kuchanganyikiwa nilipaki gari nikashuka, nikawa natembea na mguu, nachota mchanga na mimi nikimbie kuzima kwa sababu ya hali ambayo imenikuta nayo. Kwa hiyo it is too emotional, ni ngumu kukuelezea kuona kitu na kuambia tena kitu chako, jasho lako la miaka karibuni 20, 14, 15 linaungua kwa lisali moja in few hours, kila ulichokitafuta kwa muda huo. Kwa hiyo lakini kama ninavyokuambia, kila kitu huanza na Mwenyezi Mungu, kikimalizika na Mwenyezi Mungu, aidha imalizike kwa uzuri, aidha imalizike kwa ubaya, vyote ni mipango yake yeye, na Allah atupe mitihani ambayo tunaishindwa hatuimudu. Kwa hiyo alhamdulillah, na hakuna mtu yote nampatia lawama, simhukumu mtu yote, silaumu mtu yote, hamna mtu yote namtupia lawama, lakini hili ni la Mungu na litaisha na Mungu, na kila kitu kitaanza upya. Kwanza upya si kitu kibaya, tutaanza upya.
Na wakati umefika sasa, moto umezima, labda uliuliza chanzo ni nini kwa wale ambao ulikuwa umewaacha hapa nyumbani na walikuwa wanasema nini?
Chanzo ni socket breaker ya umeme ilipiga short. Kwa hiyo hiyo iko ndo chanzo kikubwa. Kwa mujibu wa Mula mdogo wangu alikuwa ananielezea, na kijana wangu mmoja anaitwa V. Chanzo ni short ya umeme, akatoka akachukua maji wazime moto kwa ushapamba. Na hii studio ina soundproof sehemu zote, na mbao, ina sponge. Watu wa studio wanaelewa za entertainment. Nyinyi mnaelewa kwa moto ukitokea ni kukamata ni rahisi sana, kwa sababu karibuni most of the studio zote zinakuwa zina soundproof juu na chini, na studio juu na chini na soundproof na aluminium, plus ile sim board, malim board ni mbao, plus hizo sponge zinakuwa, kwa hiyo ni rahisi sana kuwaka. Kwa hiyo na ukianzia vitu vya umeme na wiring humu ndani ni kubwa sana kwa sababu ya studio, kuna majack to jack yamezunguka, kuna certain wires na socket nyingi sana kwa sababu ya umeme tunaochukua kulingana na vifaa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana umeme kushika na kupata short. Yeah.
Na kwa haraka haraka jinsi ambavyo umeona na uwekezaji ulikuwa umeweka hapa, unadhani hasara ni ya kiasi gani ambacho umekipata?
Kwa mwanzo jana tulikuwa tunapiga kwenye 70 80, lakini nadhani inaenda over, inaenda mpaka 100 na kitu. Hiyo ni equipment tu za ndani jana zilizokuwepo. Ukipiga sasa decorate ya vitu na nini mjengo, ni hasara kusema kweli. Sio vitu vya kutaja taja manamba hela, lakini ni hasara brother, ni hasara. Lakini tunamshukuru Mungu, watu wote tuko wazima. Vitu vinatafutwa, uhai wa mtu ni kitu cha msingi. Kwa alhamdulillah, nashukuru kwa kila kitu, for everything that have been happening, na kila kitu nashukuru Mungu.
Nimeona watu wa BASATA wamekukimbilia hapa kuja kukutazama na kukupa pole. Wanasemaje kuhusiana na tukio hili?
Wameguswa, wao ni walezi, wanatulea sisi vijana, wanaamini katika daraja ambayo tunajitafutia riziki ni hili. Wameguswa na sio tu BASATA, COSOTA, bodi yangu amekuja, watu wengine wengi. Tunamshukuru Mungu kusema kweli. Na wameguswa kwa namna yao. Nini wanaamua, nini wanafanya, wao ni bodi ya wizara, wataangalia namna gani ya kufanya. Lakini wameguswa, hakuna mtu ambaye hajaguswa. Kila mtu ameguswa.
Wanamuziki wengi wamerekodi hapa.
Wote walikuwa wamechukua nyimbo zao, kuna wengine bado nyimbo zilikuwa kwenye mastering au wengine walikuwa ndo wanaanza production na vitu kama hivyo. Nalo unalizungumziaje?
Ni huzuni, ni huzuni. Watu kama kina Kontawa na kazi zao hapa, kina Paten, kuna matangazo makampuni hapa, telecoms, bankers, taasisi za serikali, kuna wa wizara kibaya na kazi zao hapa. Na mimi Barnaba huja nafanya muziki, lakini pia nilifika step hii ilikuwa ni kampuni kabisa, ni Table Sound Entertainment Company Limited. So kuna structures zingine nafanya kazi zangu za matangazo, jingle advertise ziko hapa. Zote zimekwenda na maji. Na so the bad thing is kwamba mashine zote za kazi PC 6 zote zilikuwa ndani jana. Yaani unaweza ukaona namna gani inaumiza. Lakini alhamdulillah for everything that have been happening. Mwenyezi Mungu ni mkuu. Tutaanza upya.
Limetokea, hatuwezi kulikwepa, ni kazi ya Mungu. Na wewe ni kijana imara, tunakufahamu tangia kipindi kile THT ukiwa unapambana kuipambania karia yako mpaka hapa ambapo umefika, umeweka uwekezaji mkubwa na kuwanyanyua vijana wengi. Tunaanzaje?
Mungu atatupa hatua. Sijui inaanzaje hapa kusema kweli, lakini Mungu atatupa hatua kwa kile kidogo tutakachopata na tutakachojaliwa. Cha msingi uhai na nguvu. Kama Mungu ametupa uhai, hiyo ni utajiri mkubwa tosha. Vingine vyote vinatafutika. Kwa hiyo kuanza upya si ujinga. Na maybe Mungu ana karakta nyingine anajua. Mungu akupe mtihani usioshindwa wala usiomudu. Kwa hiyo ukiniuliza naanzaje sijui kusema kweli, lakini najua kama as long as napumua na tunazungumza hivi kitu cha msingi. Hizi mali na vitu vipo tu. Hata mimi nashukuru hamna mdogo wangu wala mtu yote amedhurika hapa. Maybe ingekuwa mtu hapa tunazungumza mambo mengine watu singezungumza hivi. Kwa hiyo ukiniambia naanzaje sijui ndugu yangu, lakini Mwenyezi Mungu anajua wapi tutaanzia. Ndio maana ametupa mtihani.
Wasanii wenzako wengi wametuma salamu za pole kwa kupata ajali hii. Unatamani kuambia nini kipindi hiki kizito unachopitia na ugumu ambao umepitia, ajali mbaya ambayo imekurudisha nyuma kwa hatua nyingi sana ambazo binafsi wewe ulikuwa umeweka hatua kubwa kwa maana ya kuinua wengine na kujiinua wewe kimaisha. Unatamani kuambia nini?
Kipindi tukio langu linatokea jana, nitakwambia kiukweli, simu nyingi zilikuwa za majirani kuliko watu wangu wa karibu kupigiwa kwamba moto unawaka kwako. Na kuna nyumba kama tatu zilitoa fire extinguisher za kilo 3 3, lakini zote zilikuwa moto zilirudi kwa sababu moto ulikuwa mkubwa. Ila ukirudi kwenye posti zangu unaweza ukagundua kitu ninachoweza kuambia wasanii wenzangu. Unagundua tu Barnaba ni mtu wa watu. Waliojitokeza jana hapa usiku mpaka saa 9 wakiwa hapa ni watu wengi sana, unaweza ukasema kafa mtu hapa. Yaani kile kipimo cha jana kimenifundisha kuambia tu wasanii wenzangu tuishi na watu wetu wa karibu sana vizuri. Especially watu wetu wa mitaani tunapotoka. Watu wa mtaani ndio watu pekee ambao hawahitaji kuvimbiwa. Hawanaga kitu cha kuvimbiwa. Kwa sababu hao ndio wanaojua tunaingiaje tunatokaje. Sasa nitakwambia kitu cha ajabu pia zaidi, asilimia 70, 75 au 80 ya moto kuzima, unaona mchanga wote huo ni wananchi walikuwa wanabeba kwenye ndoo barabarani. Mimi nikiwa nao hapa nawaona. Waliovunja hii milango yangu na mageti na chumba hiko cha kwanza ni majirani. Asilimia 70 80 bodaboda wametoka huko na majirani ukirudi kwenye vilango kuna wamama wanalia pale, utadhani kuna msiba. Jinsi ambavyo nimeishi nao vizuri na kila mtu anaumia kwa namna yake. Hiyo yote ni kukumbushe tu cha kuambia wasanii wenzangu, utu ni kitu kizuri sana kuliko vitu tulivyo navyo wala majina tulionayo. Tujitahidi ku participate sana na kuwa na watu karibu, kwa sababu asikwambie mtu kaka, utajiri wa watu ni kitu muhimu sana. Watu walivyokuwa wananifariji jana hapa na kunibebea vitu, kunitolea ndani, kujaribu kunitolea mageti kuzima moto, unaweza ukagundua ni namna gani watu ni msingi wa kitu. Na hata fire walipofika kulitokea changamoto za marumbano hapa na pale, lakini kwa sababu wananchi walikuwa wanaona wanaguswa, baada tu tuliza ghasia, fire ikafanya kazi yake, polisi ikafanya kazi yake. Kusema kweli hakuna mtu yote wa kumlaumu, hakuna kitu cha kulaumu, lakini ukiniambia nitoe neno kwa wasanii wenzangu, tuishi na watu vizuri sana. Watu ni msingi wa kila kitu.
Nimeona mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa King D amekuwa mtu wa kwanza kukukimbilia. Neno lako ni lipi na faraja yake ni ipi kwako?
Namshukuru King D, nilikuwa naye hapa tangu saa 4, saa 3, saa 3 almost, saa 3 mpaka nilivyotoka ndo akanipeleka nyumbani. Na nikiwa na watu wengine, marafiki zangu, wadogo zangu na wafanyakazi wangu hapa ofisini, mabinti zangu ambao wanafanya kazi hapa. King D alikuwepo. Na hata leo niko naye tangu asubuhi pia, na ndo mtu wa kwanza kufika. Na ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba kila kitu kinawezekana. Kuna namna ananisupport. Hata hii foundation ya kwanza hii tunataka tuanze, yeye ndo atanishika mkono huko kwa mujibu, na ananipa moyo sana kuniambia tutafanya, japokuwa ni kipengele. Unajua investment hii ni kubwa sana.
Kwa hiyo namshukuru, niko naye pamoja na ndio mtu wangu ambaye niko naye pembeni hata sasa hivi unaona yuko amekaa hapa, niko naye pembeni. Namshukuru sana, namshukuru sana. Ni ndugu yangu kabisa ambaye siwezi kumzungumzia. Unajua nikianza kumzungumzia King D naweza nisimalize. Ni ndugu yangu kabisa.
Kuna mtu anaweza kawa anajiuliza Barnaba hapa ni kwake au kuna namna alikuwa amepanga, na kama alikuwa amepanga mwenye nyumba naye anasemaje?
Mwenye nyumba ni mamangu ambaye nimekaa naye miaka 14 hapa. Ukienda kwenye zile post zangu yupo ndio yule mama analia sana pale. Ameumia sana. Na message yake kwanza leo asubuhi ananiambia, mwanangu usihame. Usiondoke mwanangu. Tumekuzoea mwanangu. Na hata pia ananitaga mtoto wake wa kwanza. Na ni mama yangu kweli, kwa sababu unajua mimi mama yangu ashafariki, lakini mama yangu kipenzi kweli. Ushakuwa na mama yako wa mtaani ambaye unaishi naye unaweza kumkopa mpaka 10,000. Mama luku imekatika. Au kumkopa mama niazime milioni hapo. Mama niazime milioni 2 hapo. Kodi unalipa saa nyingine unavyojisikia kulingana na hali zinavyokuwa. Yaani unaelewa changamoto za sisi vijana. Kwa hiyo ameumia sana. Familia yangu nzima upande huo mama nyumba ameumia sana. Nimeishi nao miaka 14. Yaani leo miaka 14 niko hapa. So unaweza kuona hiyo benefits yangu mimi na hii familia iko kiasi gani. Lakini so far namshukuru Mungu, mama ameniambia mwanangu jenga upya, hapo ni kwako. Fanya unavyoona sawa. Usiondoke. Anza upya. Na ni mamangu ni mtu wa dini sana, kwa hiyo ameguswa, ameumia sana. Na hii ofisi nimerenovate kama wiki 2-3 tu zimepita. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo pain iko kiasi gani.
Inawezekana vitu vingi sana vimekuumiza kuungua kwenye studio yako. Kitu gani kikubwa zaidi ambacho unasema hiki hata kisingeungua?
Kila kitu kilichoungua hamna kinachozidi au kinapungua. Vyote vilivyoungua ni vya thamani sana. Vyote vinanigusa. Ma SSD yaliyoungua, makamera yaliyoungua, kompyuta zilizoungua, jengo langu. Hii ni nyumba yangu pendwa kuliko nyumba zangu ninayoishi au ninajenga wapi. Hii ni nyumba yangu pendwa. Yaani nyumba zingine zote hizo zipo. Ila hii ni nyumba yangu inayojenga nyumba zingine. Hii nyumba yangu inaanzisha safari nyingine. Jeuri yangu ya maisha yangu ya muziki asilimia 70, 60, 80 iko hapa. Kwa hiyo ninaanza upya. Mimi binafsi maisha yangu ni muziki, sina kazi nyingine. Ukiona na kazi nyingine, biashara nyingine yote imetokana na muziki. Hata wewe umesimama hapa kwenye hoji kwa sababu ulimjua Barnaba kwa sababu ya muziki. Sio kitu kingine chochote. There is no more anything else. Kwa hiyo sisi Waislamu tunasema alhamdulillah for everything that have been happened. Kila kitu tunamwachia yeye. Mafanikio yanaanza na Mungu, yakipotea yanapotea na Mungu, yakipungua yanapungua na Mungu, na akianza upya anaanza na Mungu. Na hili pia tumemkabidhi yeye.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.